Sare si haba, hujapoteza mechi kwa sababu hujashinda, basi usifanyaje, usipotee. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Hatulalamiki kwa alama ambayo tumepata, ila tunasononeka na mioyo yetu kuona kwamba tumeshindwa kukunja alama tatu kwenye mechi ambayo ilikuwa inawezekana kufanya hivyo.
Kwamba Azam FC alikuwa na uwezo wa kumfunga Yanga leo kwa asilimia kubwa, semaji?
Nini?
Kwamba Azam leo mlikuwa mna asilimia kubwa za kumfunga Young Africans.
Of course tumepossess mpira kwa muda mrefu na wao wamecheza vizuri, wametengeneza nyakati kadhaa ambazo wamekuja kushambulia kwetu, na zilikuwa ni moment ambazo unaona kweli kwa timu ya kaliba yake lolote linaweza likatokea, lakini to count numbers sasa kwamba nani amemiliki mpira zaidi, nani ameshambulia zaidi, nani ametengeneza mipira mingi ya kwenda kwenye goli lao, nani alikuwa na moment bora. Man of the match mmemwona? Mmemwona man of the match? Alikuwa amevaa jezi namba 6.
Faisal.
Kagugo. Kaulize
Ni Faisal.
Kaulize ChatGPT, mchezaji anayevaa namba 6 Azam FC anaitwa nani? Sijakwambia mimi.
Ni Faisal.
Na?
Faisal.
Huyo ndo man of the match.
Unawaambia kwamba mtakutana tena Young Africans.
Tutakutana sisi, kuna FIFA break inakuja, kama wanataka tuchimbe tena tucheze kabla ya ligi kurejea.
Muda wote mnawataka.
Afu uzuri ni kwamba mechi ya pili ni ya kwao, tunakutana tena hapa, patatwangika vile vile, lakini kama kawaida yetu tunaingia kama second team underdog, tunawaheshimu wakubwa wetu, tunacheza bora.
Una wakati gani?
Kiwango.